Bali na nyie ambao mnafanya hii juhudi ya dini, najua na nina yakini haya mambo yanakukuteni, lawama za kila namna zitakutokeni. Hata hao ndugu zetu ambao Allah alipe kheri, ambao wanazileta hizi sadaka, na wao huko hatuwaoni, hatuwajui, wala mimi siwafahamu, lakini najua tu lau kama watafungulia sana masikio yao, pia watayapokea malawama na madongo. Lakini wakifunga masikio katika maovu kutokuyasikia, wakafunga na wao nyoyo zao katika maovu kutokuyapokea, hili jambo ndio maana litadumu. Kwa hiyo tusiogope lawama za wanaosema, make yapo, hata kama mimi sijasikia, lakini hii aya ipo, ni yaqeen. Kwa nini tile aya shaka niseme kama yapo? Nikisema kama yapo, aya nsheti ya shaka. Kwa hiyo lazima niweke yakini ya aya kwamba ni kweli, kwa maana yapo ima hamjasikia, yapo ima mwasikia lakini hamjapatiliza vizuri, yapo ima mwasikia lakini mwapatiliza lakini mwayapuuzia. Kwa hiyo hii aya itabaki ni yakini kwamba madongo mwapigwa machache, kwamba ima hazipati hela haziji zote, au zaja zote lakini hazifiki zote, au vitu vyaja lakini vyagaiwa vichache, au hamna cha maana mnachokifanya, au nyie hamna hadhi hiyo ya kufanya hili mnalolifanya. Maneno yote yatakayokuwa yanasemwa, juhudi yenu kwenu nyinyi, swali ni moja, haya mnafanya liman, kwa ajili ya nani? Lillahi subhana peke yake. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya Allah, yeye yupo kakaa mwenyewe aliko kimya tuli, kaeka sisi kamera yake, yeye mwenyewe ndo anaiongoza. Nani anafanya amali kwa ajili yake, nani asubiria malipo kwa ajili yake. Tukishamaliza hii safari yetu sote, Allah kazi yake ni kwenda kumlipa kila mmoja katika nini? Katika fungu lake. Mwenyezi Mungu ayaweke haya mnayoyafanya katika hisabu ya kheri ya mizani yenu fi dunia wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ayaweke haya pia ambao ndugu zetu huko wameyasimamia na kuhakikisha kwamba pamoja na uchache wao, pamoja na hali zao, pamoja na umbali waliokuwa nao, lakini wakaona walisimamia hili jambo kwa juhudi yoyote wanaweza kuifanya kuhakikisha wanaitengeneza kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah awape thabati ya jambo hili katika kheri za mizani yao siku ya Kiyama.
Bila akaingia mpaka amaliza pale, mrungu umemkatikia, hajalewa, ona mimi sijalewa, akageuza akarudi mwanzange kwa miguu. Ndio mgongea yule bwana, ngongo ngongo. Nyinyi mwasema uleweshi. Mwasema walewesha, mbona mimi sijalewa? Ambia huo ndio ulevi wenyewe. Katoka Mwakidila kwa miguu. Ndugu zangu katika imani, tujue kwamba tumeathirika na haya maulevi. Ukienda hapo katika methadone, ukiwafanyia research, wengi ni Waislamu. Tuna nini sisi Waislamu? Mbona tumeathirika sana na mambo haya ya haramu haramu haya? Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza maneno haya, alizungumzia zama hizi. Na pombe ni baba wa maasi. Ukitaka kufanya maasi yoyote, ukiambiwa mimi nitaenda mtukana yule leo, namnyia pombe nitamtukana, leo namnyia hivi nitamtukana. Kwa ndugu zangu katika imani, tumalizie na kisa hichi. Shehe mmoja siku moja kuna jamaa alikuwa mabedui wanataka kumuondoa katika Uislamu wake. Yule shekhe alikuwa na imani sana, lakini walifikia mahala wamtie aibu ama wamkasirishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja anaenda msikitini, wakamkamata. Akamwambia shekhe, leo tutataka umkosee Mungu wako katika vitu vitatu, kimojawapo chagua ufanye, lakini ili mradi leo umkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza akaletewa waladun sabi, mtoto mdogo sana, lakini yule mtoto akawekewa panga juu ya kichwa chake, akaambiwa leo tutakao muasi mkate kichwa huyu mtoto. Lakini jambo la pili, mwanamke mzuri huyu uzini naye leo, chagua mojawapo, au chupa ya pombe unywe pombe. Tulu nafsi allati harrama Allah illa billah, usiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha, ni uwe kitoto cha watu hichi Allah. Hii ni dhambi kubwa sana. Akamwacha yule mtoto. Lakini akarudi katika mwanamke mzuri, akaona huyu ni zini naye. Zina yurithu al-fakr, zina unarithisha ufakiri. Mimi si zini, lakini pombe hii nitakunywa nitalewa, lakini kesho itakuwa. Akapiga pombe.
Ile pombe iko katikati ile, kashaanza macho yashaanza kubadilika yale. Anza kumsifu yule mwanamke, mtoto mzuri wewe. Mashaallah, Allah kakuumba. Nyinyi mtakuwa mna masuperstar kama sisi. Pombe yashuka tu. Mpaka amaliza ile chupa, ambia njoo sogea huku mtoto. Sisi ndio kuwa na nyinyi bwana. Shehe vipi bwana? Shehe bwana azini na yule mtoto wa kike. Inna lillahi. Pombe hiyo. Lakini wakati anafanya yale mambo yake, kale katoto kako pale pale kamesimama. Aendelea ambia, angalia watoto siku hizi wasivyokuwa na adabu. Yaani sio tu wakubwa wanafanya yetu, wewe umekaa niangalia. Akachukua lile panga akamkata kichwa. Inna lillahi. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.